Tunazungumzia kipindi cha kwanza kinasema kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Mada ya kwanza, kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Mada ya kwanza hiyo. Zaidi ya mmoja.
Kwa sababu sisi ni Waafrika na tunafuata mila za Kiafrika, kumekuwa na kihistoria makabila au mataifa au watu, jamii ambazo zinakuwa na mke mmoja, mke wawili, watatu na kadhalika. Na siku hizi pia hiyo hali ipo ambayo sio rasmi, inakuwa kama nyumba ndogo.
Unathibitisha wewe. Usiseme siku hizi hiyo hali ipo. Wewe umethibitisha. Je, tuwaulize Watanzania ipo haipo hiyo hali?
Isiwae.
Ila mimi nafikiri kwa sasa hivi idadi kidogo imepungua, sio kama zamani kutokana na hali ya uchumi.
Kuna mila nyingine zinawaruhusu watu kuoa wake zaidi ya mmoja, na kuna dini nyingine inaruhusu pia kuoa mke zaidi ya mmoja.
Sababu zamani mtu afikia anaoa wake kama wanne, watano.
Mwanaume anapokuwa na mke zaidi ya mmoja, yeye tayari anaona kwa sababu huyo tayari amejiandaa kwa ajili ya mashamba. Kwa hiyo ina maana katika yale mashamba yeye tayari ameshapata watu wa kuweza kuyamiliki yale mashamba au kuyafanyia kazi. Unaona? Kwa hiyo yeye anaweza kuwa sio hata mkulima akawa anashughulika na vitu vingine, lakini anajua kwamba chakula kitapungua nyumbani kwa sababu watu wapo, wakulima wapo.
Kama mimi ni mtu wa pwani, kwetu kule Bagamoyo, kule watu hawezi kukaa na mke huyu mmoja, lazima awe na watu wawili au watatu.
Sababu ni
Kwanza wengine wazee wa pale, anakuta mzee kazi yake ni kukaa tu barabarani, piga tu stori, kucheza bao, wanawake ndio wanafanya kazi hizo shamba. Kwa hiyo wanachukua wanawake wengi kwa sababu ya kazi ya kuwasaidia shamba kulima.
faida kuu ni kulima tu.
Kulima tu, wengine wanachukua kwa sababu ya kuwafanyisha tu kazi.
Je, tuangalie wanawamudu au wanawake?
Hawawamudu. Wanajitegemea ni wenyewe kwa nafsi zao na nguvu zao.
Kwao anakuwa ameolewa, lakini kama mradi fulani yuko anatafuta hela yake, anahangaika tupate chakula chake, watoto wake.
Na kazi yake tu.
Sio ile ndoa kama tunavyodhani.
Ndio.
Ndoa hizi zinakuwaje? Kunakuwa na mapenzi yale tunategemea mume na mke, kunakuwa na zile outings, kunakuwa na shughuli za kijamii, kunakuwa na kushirikiana kiundani kwa wake wote kama
Au inakuwa bora liende?
Yaani inakuwa tu bora liende.
Ila kwa kifupi tu ni kwamba ni kutokana na tamaa za mtu, kwa sababu swala la kuoa au kuolewa sio swala la kulazimishwa. Nataka kwamba yani wewe mwenyewe uwe na msimamo kwamba mimi ndo naoa. Kwa hiyo mimi nitakapolazimishwa kwamba ni wewe watatu, wakati mimi uwezo wangu wa kumudu ni yani naweza kumudu mmoja, je, hao wawili nani atanisaidia? Kwa kama tungekuwa na msimamo yani kwamba kila mmoja awe na msimamo kwamba mimi najua kabisa ndoa inatakiwa iwe ni ya bwana mmoja na mke mmoja. Na pale unapokuwa na ndoa ya bibi mmoja na mke mmoja, yani bibi mmoja na bwana mmoja, kidogo yani hata upendo kidogo na unazidi pale ndani.
Hebu tuwe wa kweli bwana.
Nimegundua uchakachuaji mpaka kwenye ndoa.
Tuwe wa kweli bwana, tusiingie hapa mambo ya dini hii au dini ile. Hata hiyo dini, ndoa za mke mmoja zingine hazina amani.
Ndio.
Uongo dada? Hata huyo mke mmoja tunakuwa na mke mmoja, lakini wanakuwa na nyumba ndogo zingine na hawatosheki. Kwa hiyo swala la binadamu kutosheka haimaanishi awe na mmoja wawili.
Sasa hizo
Je, huyu baba anayeoa kuna tatizo la kuoa wake wawili kama atawapenda, atawajali na dini yake labda inamruhusu au mila yake inamruhusu?
ni kwamba yani kibinadamu, yani kwanza ukishazidisha tu yani mwanamke mmoja, yani kwanza yani wale wenyewe kwa wenyewe, yani kwamba yani hawaaminiani.
Lakini miaka mingi wazee wetu machifu wengine wanaruhusiwa kuwa na wake hata 70.
Zipo isipokuwa sasa ni kwamba yani mwenzako huku yani riziki kwamba yani mfano yani Halima akijua leo mzee ameenda kwa Asha, huko Halima anajua sasa yani Asha leo na ni vitu vizuri, na ni vizuri zaidi.
Ni kwamba kinachokuja hapa katikati yetu ni kwamba ni imani, tunazosema kama imani za kidini za kishirikina zinakuja, lakini pia tukumbuke kwamba kuja kwa wakoloni ndio
Shirikina tena kwenye ndoa?
ipo, kwa sababu tunakumbuka kwamba kuja kwa wakoloni Afrika ndio chanzo cha sisi kuwa na ndoa nyingi, ambao kwa Kiingereza tunaita polygamism system. Sawa, seriously.
Seriously. Sio kwamba wakoloni wamekuja wakajaribu kuleta mabadiliko kama tunaangalia kwa mfano wa dini.
Ndio maana nikasema wakoloni kuja kwao ndio sisi tumeanza ndoa za kuwa na wake zaidi ya wawili,
Hebu elezea hapo aje tumsikie.
Kwa kuja kwa wakoloni.
kwa kuja kwa wakoloni kwa Afrika.
Elezea kivipi?
Kabla hivyo walikuwa waanza nini ndoa za kuwa na wake watu wawili, lakini baada ya kuja kwa wakoloni sisi tumejiingiza kwenye mfumo huu wa kuwa na wake zaidi ya wawili.
Ba. Kwa kabla mzungu kuja tulikuwa tunao wake wamoja.
Tulikuwa na imani ya kushika ya imani moja kwamba kuwa na mke mmoja.
Hali hii imetokea hata kipindi cha Mfalme Suleiman. Alioa wake 700, wakoloni hawajaja wa Tanzania. Akawa na masuria 300. Kwa hiyo ukijumlisha wanakuwa 1000.
Unaposema kwamba mwanamke au mwanaume kuoa wake zaidi ya wawili au watatu, sababu kubwa hapa kuna sababu nimesema kwamba kuna sababu za kiuchumi. Watu wako mashambani hapa Dar es Salaam you won't see, huwezi kuona kwamba wanafanya nini, lakini vijijini kule kuna watu wana watu wake zaidi ya watano kwa sababu ana mashamba ili kuingiza nini uchumi. Lakini Social services hatoi, mahitaji muhimu hatoi vizuri, na anazaa watoto wengi sana. Watoto wengi walikuwa street children.
Hebu tuende mtaani sasa tuwasikie wana yapi ya kusema juu ya hili swala.
Dara dara indo dara dara nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa.
Mwanaume mmoja ana wake hata watatu.
Anaoa wake wengi ili aweze kuwatumikisha.
Mwanamke mmoja akiwa na ugonjwa, basi ule ugonjwa utasambaa kwa watu wote, kwa sababu yule mume mmoja anashirikiana na wale wote.
Kama utawaoa ukiwa huwezi kuwahudumia mahitaji yote, si halali, ila kama una uwezo unaruhusiwa kuoa.
Sio halali, kwa sababu binadamu wote ni binadamu, na mtu ukiamua kuoa, oa mwanamke mmoja.
Dara dara indo dara dara nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa.
Mtaani mmewasikia, sasa mada inaendelea.
Hii tabia ya kuoa mke zaidi ya moja, naweza nikaungana na ndugu yangu pale aliyosema tatizo linaanza kwenye upendo. Upendo unapoweza kugawanywa, ndipo mtu anaoa mtu mwingine. Kwa hiyo sababu ya kwanza inaweza ikawa kwamba ulimuoa mwanamke kwa sababu fulani, sio kwa sababu unampenda. Lakini kama unampenda kila siku atakuwa anafikia zile qualification zako, hutamuona mwingine ambaye anaweza
Hupendi, huwezi kupenda wake wawili.
Huwezi. Upendo ni mtu huyu mmoja.
Kwa nini? Hiyo formula bibi imetoka wapi?
Baada hapo ni tamaa.
Hiyo formula no.
Labda kwa upande gani? Upande wa upendo, upande wa kiumeni, kikeni.
Ngoja ni prove kwamba kibiblia, na prove kibiblia, wajibu wa mume ni kumpenda mkeo, lakini wajibu wa mke ni kumtii mume.
Prove. Mheshimu.
Kwa hiyo kiasili mwanamke hawezi akaanza tu kumpenda mwanaume. Mwanamke anampenda mwanaume kwa sababu fulani. Kwa hiyo kiwango cha upendo utakachomuonyesha mke wako na yeye atakirudisha vile vile, na baadaye kinaweza kikazidi.
Na pia yule mwanaume anaweza kusema labda ana wanawake wawili ndani wote wametulia, lakini yule mwanaume pia akatoka nje, matokeo yake na yeye nadhani akawaletea hata magonjwa wale watu wanawake wale.
Kwa sababu kama umeweza kutamani wa pili, ni rahisi tena pia yeye kutamani wa tatu. Ni rahisi tena pia kutamani wa nne.
Unaoa.
Unaona? Unaoa, watano, mara 10.
Waruhusiwa kuoa 70.
Sasa inakuwa kwamba sio suluhisho. Sasa suluhisho ni kwamba sasa mtu jipange kwamba yani kichoko kwa Asha ndicho kichoko kwa Amina. Sasa kwa nini yani vitu vyote ninavyotumia kwa Asha, kwa Amina, kwa nini? Kwa nini simpelekee mmoja huyu Amina?
Lakini wake ni tofauti. Kuna mmoja labda anakuwa yeye ni kuliwaza, kuongea, anajua sana kushauri ukiwa na stress. Mwingine ni mchapakazi biashara, anajua kusimamia biashara zako. Mwingine anakuwa labda kusimamia watoto, anajua sana kulea. Kwa hiyo unapata wale watatu safi.
Yani bado ni utajiingiza kwenye yani matatizo mengine.
Kwa hiyo tufanyeje?
Kwamba ni swala ni mtu yani kuchukua ustaarabu kwamba ndoa iwe ya mtu huyu, baba mmoja mama mmoja.
Tufanyeje?
Wanawake watulie na wanaume zao, na wanaume nao wapende wake zao, watulie na mke mmoja.
Government as a government have to know those women kwamba to teach them what is marriage, kwamba nini maana ya ndoa, nini maana ya ndoa, wafundishwe na vile vile wa prohibit hizi tabia yani hizi tabia waziondoe kabisa, kwamba atakayeonekana na wanawake zaidi ya wawili na hawezi kuwatunza, sababu tunaona sisi wengi kwamba hii tabia haipo, yani maana yake iwe yani kwamba itolewe kabisa.
Kiswahili. Aha. Sawa. Serikali ingie kwenye ndoa sasa. Akiweza kwa wanaume wote ambao wamesema wana tamaa walazimishwe kuwa ndani ya ndoa wapate nyumba ndogo bila kuoa kihalali.
Ya inatakiwa mwanaume kama mwanaume achukue mwanamke mmoja kisheria.
Mmoja huyo.
Hata Biblia inasema kwamba mwanaume,
Suluhisho la hizi tamaa za hawa wanaume wa Kitanzania ambao tunaona hii neno nyumba ndogo lisingekuwepo.
na niseme hivi, sio wanaume kwamba ndio wenye tabia za kushawishi, hata wanawake pia wana convincing power.
Tufanyeje sasa?
Sasa ni kwamba watu wafundishwe elimu ya ndoa.
Watanzania tumjue Mungu, kwa sababu tumemkosea Mungu na maadili yametoweka katika jamii. Watanzania wote tukimjua Mungu, mwanamke atajua namna ya kuweza kujibehave mbele ya Watanzania na mwanamume atajua mbele ya kujievu mbele ya Watanzania. Kwa mwanamume atajua wajibu wake kwa mwanamke na mwanamke atajua wajibu wake kwa mwanamume. Na hapo mambo tutakuwa tunaona kwamba Mungu atakuwa ametendea makubwa sana.
Hakutakuwa na haja ya kuoa wawili watatu.
Hakutakuwa na haja, na hata tutakuwa tumeuzingatia msingi, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba mwanamume na mwanamke, hajamuumba mwanamume na wanawake.
Wala mke wa nje.
Sawa. Hakuumba wanaume na wanawake, aliumba mwanaume na mwanamke mmoja.
Na mwanamke, yani mmoja kwa mmoja.
Ya, ni swala tu tunachangamsha bongo na nikawa na challenge kidogo wa Tanzania, lakini mwisho wa siku bila hizi zipo vijijini zipo, na ni muhimu kama dada kuongelea, kwa sababu zinavunja nyumba, familia wanakuwa mtaani kwa sababu ya hili swala la ndoa au mke mmoja mke wawili. Kwa hiyo tafakari, fikiria, angalia mila yako, angalia dini yako, mshike Mungu kama dini na kata, kama usema kaka, tubadilishe jamii yetu kuliko kutengeneza jamii iliyovunjika.
Tupendane, tuwe na umoja, ili mradi Tanzania iwe hii moja. Tunasambaratisha watoto, wanawake 10, watoto 50, hujui mtoto anaenda wapi, anaishi wapi, anakuwa vipi. Yep.
Huu ni mwisho wa mada kwanza, lakini si mwisho wa kipindi cha Daladala kwa leo. Pumzika, tunashusha watu, tukirudi mada pili na kuhusu wewe itaanza.